Yesterday, I watched the head teacher of Moi Primary crying literally about results, that they think they were given wrong results. I want to ask the Minister of Education to very quickly look into that matter through the National Examination Council so that we do not disenfranchise any student, any kid in Kenya who deserves better by giving them the results that are not theirs. And we shall dig deeper. I'm going to engage other stakeholders in the education fraternity to ensure that we unearth and find out what happened. The constituency, we are going to have an audit of Bumula constituency results. And then we are going to have an education day somewhere in February where we are going to talk about all that. Teachers who are performing, we will encourage them. We will do all that that they want so that we promote, we give them the psyche they will require. But teachers that do not perform, I can assure you, you will not be in Bumula constituency. Sasa hawa ni ambassadors wetu wa wana Bumula. Kuna wale wengi walifikiria Bumula itakuwa tu nyuma nyuma, lakini niliwaambia mimi nikiwa mbunge wa Bumula lazima Bumula itafanya mzuri. Sasa nawashukuru sana, na sisi tutafanya yote tuwezavyo kuhakikisha kwamba tuna support masomo, kuhakikisha kwamba this is just the beginning. We are going to get so many Makohas and Mordecais in Bumula constituency, and we are going to ensure that we scale to the next heights.
Kalenda ya masomo haikuwa kama kawaida. Sasa ilitubidi tutie bidii, tutumie muda mwingi kusoma. Na nawashukuru pia walimu walitusaidia, wazazi na wanafunzi wenzangu pia walikuwa nami. Tulikuwa tukijadiliana maswali ambayo yalikuwa magumu, nasaidiana nao, na ndio maana nimepata matokeo mazuri sasa.
Mwenyezi Mungu, hii shule tangu ianze 1996 kufika mwaka huu ndio tumezoa kupata alama max 400, zaidi ya max 400. Pia ningependa nishukuru hao wanafunzi kwa sababu wamekuwa watiifu kupitia kwa walimu wao. Walimu walipata mwongozo wa walimu, na walimu walikuwa committed kwa kazi yao na wao wakafuata, na hii imetusaidia hao wanafunzi kufanya vizuri. Huyu mwanafunzi wa kwanza na hata wenye ambao wanafuata pia wamejaribu. Ninapoangalia marks tayari tuko na zaidi wa marks, wanafunzi zaidi wa 20 ambao wamepata zaidi wa marks 300. Na hiyo sio kazi nyepesi kwa sababu hapa ni mahali ambapo iko rural na kupata marks inategemea uhusiano katikati ya wanafunzi na walimu na wazazi. Pia ningependa nishukuru board. Board imefanya kazi mzuri na pia wazazi wametusaidia kuhakikisha tumezoa hayo marks. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa hayo yote ambayo imeendelea hapa Buloosi, imefanya jina letu limeenda juu.
Mtoto kupata hayo marks ya 410 sio rahisi. Nataka nishukuru walimu, haswa mwalimu mkuu na walimu ambao wako, na ninawashukuru katika huo umoja, ndio pia umewezesha walimu wetu wakalea watoto vizuri, na ndipo wakapata nafasi ya kupata marks yale ambayo ni mwaka huu imefanya vizuri hata na zaidi.